Tunaanzia hapo jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, uweza kubonyeza uwe pamoja kabisa na habari hizi kila siku. Licha ya Rais Samia Suluhu Hassan kutoa msimamo wake kuhusu usimamizi wa rasilimali za taifa, lakini hilo linatokana na nidhamu na uadilifu wa viongozi wote. Hayo yameelezwa bungeni leo na mbunge wa kuteuliwa na Rais Humphrey Polepole, akisisitiza kuwa utawala bora na uwajibikaji kwa kupiga vita rushwa na ufisadi unatakiwa kutelekezwa na viongozi wote ili kumsaidia Rais Samia Suluhu. Polepole ambaye pia ni katibu wa NEC ya CC Itikadi na Uenezi alikuwa akichangia mjadala wa kupitisha mpango wa tatu wa maendeleo wa kitaifa kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia 2021, 2022, 2025 hadi 2026. Katika utawala bora na uwajibikaji, ningeweza kusema wakati wa msiba wa hayati John Pombe Magufuli, wale watu waliokuwa wanalia sio kwamba Rais Magufuli ametangulia mbele ya haki. Mimi nasema hapana, wale watu walikuwa wanamlilia kwa sababu Rais John Pombe Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan walikuwa na jambo lao, na wananchi wale na kulia kwao wamekuwa wanaonyesha yale yaliyoahidiwa yataendelea hata kama Rais John Pombe Magufuli hayupo tena duniani. Hayo yalisemwa na mbunge huyo Humphrey Polepole. Amesema rai yake kwa serikali, Rais Samia Suluhu ameonyesha msimamo kwamba kazi lazima iendelee na usimamizi mzuri wa rasilimali za taifa unatokana na nidhamu ya viongozi wote, hivyo wanapaswa kumsaidia Rais Samia Suluhu. Vita dhidi ya rushwa, ufisadi, matumizi mabaya ya rasilimali za umma, mambo hayo hatutakiwi kurudi nyuma asilani. Hayo yalisema kwa kusisitizwa na huyo mbunge Humphrey Polepole. Kinyume na hapo, Watanzania wale waliokuwa wanalia watakuwa wanalia kwa baadhi ya viongozi wetu huku muda sio mrefu, kwa sababu watasema tumewageuka. Rai yangu tumsaidie Rais Samia Suluhu ili ile ndoto waliotuletea yeye na mzee hayati Magufuli, na tutawaamini, tutawapenda, ikatimie chini ya uongozi wake, amesema mbunge huyo Humphrey Polepole. Pia amewataka viongozi wasisahau kuzingatia haki za watu, hasa wanyonge, kwani hilo muhimu kuzingatiwa kwa muda wote. Hayo yalisemwa leo na mbunge Humphrey Polepole huko jijini Dodoma. Tukibakia hapo hapo Dodoma, jana ilikuwa kumbukizi za kifo cha waziri mkuu Edward Moringe Sokoine. Ni kumbukizi ya miaka 37 ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Edward Moringe Sokoine aliyefariki dunia mkoani Morogoro kwa ajali ya gari alipokuwa akisafiri kutoka Dar es Salaam kwa baada ya kumaliza mkutano wa bunge mjini Dodoma. Edward Moringe Sokoine anakumbukwa zaidi kwa uchapakazi hodari, ufuatiliaji wa majukumu yake na ya wasaidizi wake wakiwemo mawaziri, pamoja na msisitizo wa uadilifu hususan kwa viongozi wa umma kuepuka ujikimbizi wa mali kwa kuvuna mali zisizo halali. Ikumbuke kuwa katika hotuba ya kuahirisha bunge, Sokoine alikuwa ametoa agizo kwa viongozi wote wa umma wakiwemo mawaziri kuorodhesha mali zao na kueleza bayana namna walivyozipata. Kama ulishazaliwa miaka hiyo, utamuenzi vipi kiongozi huyo aliyedaiwa kuwa mzalendo wa kweli na aliyechukia rushwa kwa dhati? Kwa ambao walikuwa hawajakuwa na ufahamu kuhusu kiongozi huyo, hususan kizazi cha sasa, wanajifunza nini kutokana na anachokielezewa Edward Moringe Sokoine, ikiwa leo bado ukiwa mwendelezo wa siku moja baada ya kifo hicho cha miaka 37 cha Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania.